Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika wimbo mpya wa Harmonize Dear Ex, ni wimbo ambao unabeba mashairi ambayo yanazungumzia mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Nimeamua kwenda direct kwa sababu ya maneno ambayo ameweza kuyaongea Harmonize mwenyewe. Anasema kwamba ex wake amekuwa ni mtu wa kumzungumzia vibaya kwa watu waonekane yeye mbaya. Yaani unajua katika interviews mbalimbali ambazo anafanyiwa Kajala amekuwa akizungumza mabaya. Kwa mfano ile clip ambayo alisema kwamba hata Paula kitu hichi kinamuumiza sana kwa sababu Harmonize inasemekana kwamba alimtongoza Paula. Kwa hiyo tunajua alikuwa anatoka na Kajala. Kwa hiyo hadi alikuwa anamtongoza Paula ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Kajala, kwa sababu ni kitu ambacho alikuja kukigundua baadaye baada ya mtoto wake kumweleza ukweli. Lakini yeye Harmonize ameamua kutunga wimbo kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe amesema kinamuumiza, kwa sababu japo kuna mengi ya kusema, kwa sababu aliamua kujiweka kando na Kajala, lakini pia aliamua alifanya vitu vingi sana. Kama unakumbuka vizuri, aliwahi kumfungulia duka kubwa sana Paula, na duka lile tunaona kuna vitu mbalimbali na inasemekana thamani ya duka hilo ni kama milioni 20 hivi kama sio 30. Harmonize aliamua kuingia mfukoni na kuweza kumtengenezea maisha binti yake Paula. Lakini sasa ndio hivyo, unajua siku zote shukrani ya punda ni mateke. Amekuja kuambulia maneno mabaya ambayo kiufupi inaonekana mpaka kamfanya achukue kalamu na kuweza kuandaa nyimbo hii ya Dear Ex. Na kiufupi ameweza kuimba kwa hisia kubwa sana kwa sababu yeye mwenyewe hakupanga kuzungumzia mahusiano yake ya zamani, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana duka pamoja na ile range aliyomnunulia Kajala, lakini bado anakuja kupata maneno mabaya. Sasa tunaona kwa mfano kuna mmoja kaandika unacheka cheka na kuposti vya nguoni tukuone huna stress au sio? Lakini sasa inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana kuendelea, ambapo tunaona kuna maneno ambayo ameweza kuzungumza Harmonize. Sasa bwana, inaonekana kabisa kwamba hata lile duka ambalo aliweza kama nilivyokuambia awali, lakini pia ile range aliyomnunulia Kajala, lakini mwisho wa siku amekuja kuambulia matusi, au sio? Sasa kupitia kwenye akaunti yake mwenyewe Harmonize ameweza kuposti kipande hicho cha Dear Ex akiwa amemkumbatia mdoli, akiwa ameimba kwa hisia kubwa sana. Alafu sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Unajua watu lazima wazungumzie. Mmoja akasema sikupendi ila unaweza sana. Mmoja kaandika Harmonize ya temu jamani, Team Konde gonga like tujuane, bonge la nyimbo. Kama unaamini Harmonize ni kipenzi cha watu gonga okay. Mwingine akasema raundi hii haina kutia huruma, Kajala arudishe range ya Harmonize. Kweli acha uitwe jeshi, umepitia mengi. Hey, kweli sababu hata kutoka WCB nayo ilikuwa ni kimbembe kweli kweli. Mwingine akaja akasema Kajala typing and deleting hainaga kutia huruma saizi, kushika maua tena ndio basi. Sema hii ngoma kali mwanangu, tuendelee kumwomba sana Mungu mvua inyeshe jana mtukute moto umezimika. Haya, mwingine sema yani nchi ndio inatakiwa iwe hivi, Alikiba na Diamond, Dida na Diva, Mwijaku na Nay nao ni Harmonize na Kajala, hamna kukaa kwa amani au sio? Nimekuelewa sana shabiki. Mmoja akisema ni kweli kabisa, mwanamke kama unasepa sepa ila uniachie haya. Mwingine anasema kwamba DX rudisha hata range basi, au sio? Mwingine akaja akaandika ndio maana kila siku nasema nataka nikiwa mkubwa niwe kama wewe Tembo, au sio? Yaani anataka yeye akiwa mkubwa, je, utaweza majukumu ya Tembo? Mwingine akisema kwamba da Konde Boy ungewahi kuzaliwa ungekuwepo kwenye mkanda wa Yesu, unajua sana we jamaa. Basi fungua grupu la mziki kaka wewe si teacher, au sio? Kwa namshauri aweze kufungua grupu la muziki aweze kuwafundisha watu. Mwingine anasema hii sasa hata mimi Team WCB nimelikubali goma kali. Yaani hata Team WCB wamelikubali. Je, wewe umelikubali ngoma mpya ya Harmonize? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.